Oh, mimi naomba tu tunaongea dakika 5. Oh, naomba tu dakika moja nitaongea dakika moja, nitaongea kitu kwa roho yangu.
Mbona hiyo mic ishiki?
Then dakika 4 nitaongea kwa mada.
Unajua sasa tushaanza.
Si dakika ni dakika 4, si dakika 5.
Sasa tunaongelea mada.
Sasa hii moja.
Kama sawa sawa.
Si niko dakika 5. Oh, Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Boss Jakababa 1 hour. Hapo kwa bunge kuna mtu mdogo na kuna mtu mkubwa. Sisi wote tunatoshana. Ya pili, kwa media pia hakuna media mdogo na hakuna media kubwa, watu wote ni equal.
Kabisa.
Ya tatu, Mr. Speaker, maybe ukifanya kitu unakuja kuonyesha kwa kamera nimefanya hii na hii na hii na hii, lakini kuna mtu pale nje yeye akifanya zake anafanya kisiri. Jiulize, upate yako ukuje ujionyeshe, na mtu afanyage aonyesi zake. Kati wewe na huyu jamaa nani mjinga? Naenda kwa mada Mr. Speaker. Tafakari, tafakari hiyo. Tafakari hiyo. Mr. Speaker, nataka kuongea mada mbili. Mada ya Bishop na mada ya Babu Owino peke yake. Mr. Speaker, I think mabishop mmekosa kazi ya kufanya. William Samoei Ruto alikuwa anaitwa Dr. William Samoei Ruto, lakini sasa anaitwa Bishop William Samoei Ruto. Hakuna kwa president wote washachaguliwa hapa Kenya, hakuna mnajua Bible kushinda William Samoei Ruto, na hakuna pastor muongo kama Pastor William Samoei Ruto, kama pastor zote. Sasa ni Bishop William Samoei Ruto, sio doctor, ni bishop. So mabishop, ongea na bishop mwenzenyu, huyo ni bishop mwenzenyu. Sinajua mambo ya Bible. Ruto akiongea mambo ya Bible, na mimi nilisema heri mlevi kushinda mtu wa bishop wa mtu wa Mungu. Hakuna mtu muongo hii Kenya kama President William Samoei Ruto. Na anakudanganya leo, anakudanganya kesho, anakudanganya kesho kutwa. Huyu ni William Samoei Ruto. Na ajali, na anakudanganya kwa strong. Ajali. Ati sasa ameangalia, si alikuwa anaenda maombi Western kila mara, Central kila mara. Si amechange. Wale ndio sasa wajui mambo ya Yesu. Angekuwa mjanja si angekuja Luo Nyanza. So Wakenya imefika wakati tuone mbele. Lakini ukisikia mtu bana anaimba William Samoei Ruto, ati mtu anakaa anaimba William Samoei Ruto, inafaa peleko Mathare, akili yake apimwe kama kuna kitu nzuri. Na uniambia hii ni tamu yake ya kwanza. Miaka ngapi? 2 sasa hivi. Je, niambie William Samoei amefaulu tena, ameenda time nyingine. Anamalizia. Kenya itakuwa wapi? Ni miaka 2 tu sasa hivi. Haya, miaka 2 airport inauzwa. Miaka 2. Serikali ya William Samoei Ruto. Na uniambie William afaulu tena 2027. Ndio president tena. Tupige kura, ale atashindwa kuiba. Na anaibaga Raila tu ndio anaibaga. Unaibaga Raila. Raundi Raila yuko kwa ballot. Uhono mtaibia nani? Mtaibia nani? Mr. Speaker, anakuja kwa ODM. Niliona juzi ati ODM, watu wa ODM wamekaa chini wakapanga wakapanga wakapanga. Niliambia Babu Owino, mambo ni mangapi? Mawili. Party ama wananchi. Lakini watu wa ODM walikuwa pale wote kutoka juu hadi chini. Waliona Babu Owino anaenda bila party. Wakiwa hawakuwa wataka waonge. Lakini hapo hapo tu kelele, babu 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 babu. Waliweka kitu kwa akili yao. Sasa tuangalie chama venye siku zinaenda, watu pia wanakomaa akili.
Unakumbuka 2007 watu walipigana wakapigana. 2013 ilikuwa kidogo tu. 2022 ili, 20, sasa 2027 hata hatuna, tutasalimiana, umenisema tunasalimiana. Hakuna mambo ya vita. Tunakomaa kiakili. Lakini ati unasema ati party yangu ya ODM, party yangu UDA, party yangu Jubilee, wewe ni kumbafu kabisa. Hao watu wote, kila mtu mwenye anachaguliwa, huwezi niambia ati kuna mtu amechaguliwa maskini mwenye ana kabisa. Ukiona mtu ameliwa, baba ameinua mkono, bas already yake amefanya nini? Ametoa, anaenda kurudisha. Na kama ni ukweli hawa jamaa watu hawagi pesa, kama ni ukweli hawa jamaa watu hawagi pesa, chukua mtu kama almost 1 hour mwenye sina kitu niinuliwe mkono, wallahi billahi hakuna. Ukweli hawezi. Hawezi. Unachaguliwa wewe, uko na nini kwa mfuko yako? So
Waenda ukuwe pastor songa songa.
Wakenya, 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 tuangalie maisha yetu ya kesho. Lakini kama leo umekaa chini unangoja Ruto, unangoja Raila, utangoja hadi Yesu arudi. Amuka asubuhi utafute kazi, yaani utafute kazi. Hawa jamaa kila mtu aliana. Sasa niambie, atakusaidia aje na watu wake hana? Wewe ni nani? ODM kuna wenyewe na watu wote wenye ODM karibu nusu yao wote wakora. Ati mtu anakuambia na ningependa kuambia watu wengine, Bwana Raila ni kubwa, huwezi maliza peke yako, muwezi na muwezi.
Waligula.
Ati mtu anaona tu ukuwe karibu na Raila basi. Ati kwa nini umefika hapo? Umefika aje? Vitu tu ndogo ndogo na iko kila mahali. Ati imekuwaje umefika hapo? Kuna wengine hata hawezi ongea hapa, tunaongea hivi. So mambo ya party, raundi hakuna party. Ati unaambia mtu anakuja kwa mlango yako na ni wajanja. Huwezi enda Karen. Unaenda Mathare, Kibera, Kayole ndio unaenda. Niambie mwanasiasa ameamka asubuhi, ako Karen kwa mlango.
Naenda nini?
Ati naomba kura yako.
Huko ni matajiri.
Risasi pwa. Hiyo jinga kura huko. Wewe maskini, wewe ni maskini. Ndio wanakuja kukuibia. Hauna tena wanakuja waibi, hiyo yenye kunao ndogo wanaiba. Kama ni ukweli, kwa nini wanaenda Karen kuomba kura huko? Wanajua wale ni wajanja kama hao.
Wadonji kampeni zao Karen karibu.
Lakini kuna watu wajinga wenye sikiagi ni wapi tapiga hizi vitu ngumi.
Jacaranda.
Mtu
Hatutapiga vitu ngumu.
Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Kama wewe ni maskini, utakufa maskini. Kama wewe ni tajiri, rafiki ni tajiri mwenzake. Hakuna siku utapata ati wewe umetoka hapa umeenda kutembelea mtu Karen. Ni ngumu.
Ni mbochi tu.
Lakini atakuja
Ni mbochi tu.
anakuambia oh, andika barua.
Wasichana wetu ndio wanachukuliwa huko wakienda huko.
So imefika wakati mambo ya ukabila, wacha kupiga kura ati Raila mwenzangu, Ruto mwenzangu, wewe ni kumbafu. Ati 6 piece, ati piga kura 6 piece inakusaidia na nini?
Six feet hatupigi, hatupigi.
Hakuna.
Saa hii tunachukua independent.
Wale wenye walisikwa mkono ninasumbua hii Kenya. Mimi nilisema na bado nitarudia. Raila apate AU, asipate AU. Mimi kama Mosi ya Kababa 1 hour inihusu. Nitaamuka asubuhi nitafute kazi.
Nilisema hawa watu nitaconvert.
So Mr. Songa, mambo ya kuja, wache muda kuja hapa auze nini, aongee kitu kwa akili yake. Watu wameteseka, watu wameteseka. Kuna watu wengine walikufa kwa maandamano. Kuna watu hawana miguu saa hii, hawajaipata kitu yoyote.
Wajaipata kitu yoyote. Unafikiria aje? Mtu baba yake alikufa, mtu mtoto yake alikufa akitetea Kenya. Huyu mwenye alikuwa anamtetea amekuwa kwa serikali. Wale wale tu ndio wako hapo. Niambie mwenye ako serikali sasa hivi. Niambie mwenye alikuwa anaenda maandamano, mwenye ako kwa ofisi sasa hivi, nani? Nani mwenye alikuwa anaenda maandamano mwenye ako kwa ofisi? So wewe uko hapa tunangoja ni Tuesday ama ni Wednesday? Oh, wenye Ruto anaongea. Oh, kama uko hapa ati unaongea unangoja matokeo mzuri Ruto atatoa, ni uongo na ni ndoto, hawezi. Na mimi najua si unga sasa ni 150.
Eh, imefika
Next year itakuja 500. Jaribu kupinga, baba anaongea. Uongei. Unge fike 500, Raila akisema iko sawa, tunanunua tu. Ukitaka kujua Wakenya ni wajinga. Ati unaumia, unaumia, lakini Raila akisema hiyo kitu ni mzuri, umesahau. Ati ni baba, ati baba akisema amesema. Amesema unakufa.
Kenya Letos.
Tuone mbele. Tuone mbele.
Kenya Letos.
Mambo ya ukabila tuachane nayo. Kubeba maembe tuachane. Asante sana Mr.
Moshi Simba.